Reunion, reunion, reunion. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Achilia watu kutoka kwa roho yako, achilia watu upumue. Umebeba tu watu kwa kifua miaka na miaka, miaka na miaka, miaka na miaka, umebeba tu watu kwa kifua, hata huwezi endelea mbele vizuri, huwezi fanya hata shughuli zako vizuri. Achilia watu, achana na maisha watu ikue. Wengine hata walishakufa, wewe bado umebeba tu kwa roho. Oh, huyu alinifanyia hii, oh, huyu akanifanyia hii, oh, huyu akanifanyia ile. So juu hawako tayari mupate kuongeleshana, na maanisha utakaa hivyo na bado umebeba kwa roho. Achilia watu upumue, achilia watu wenyewe ikue, achilia watoto wenyewe waachilie, achilia watu upone bwana. Vitu za miaka na miaka na miaka. Matthew chapter 6 beginning verse 9. Yesu anafundisha the Lord's Prayer. In verse 12, verse 12 inasema specifically, "Forgive us our debts as we forgive our debtors." Wewe hutaki kusamehe, unajifanya mgumu, unasema tutasameheana mbinguni. Mbinguni gani? Hiyo mbinguni ni kwenu. Unasema unaenda kusamehe, unajua huko. Wachilia watu, wewe samehea watu uweze kuendelea mbele. Wazazi wachilia watoto, watoto wachilia wazazi, marafiki wachilia wengine. Ulinikopa na kuwairudisha na kuachilia na kuachilia. Sitaki kukaa na wewe kwa roho nikose kuendelea. Achilia watu upone, achilia watu, narudia upone. Wewe achilia watu.